Unafahamu ama unadhani ni kitu gani kikubwa kilichopelekea kuanguka kwa utawala wa familia ya Ali Bongo nchini Gabon? Hii leo nitakuchambulia sababu kadhaa ambazo zimefunuliwa kuhusiana na anguko la Ali Bongo na Gabon kuishia mikononi mwa jeshi. Uingiliaji kati wa kijeshi wa hivi majuzi ulikomesha utawala wa miaka 56 wa familia ya Bongo nchini Gabon ambao umekuwa ukifanywa kwa miaka mingi. Mizizi yake inaweza kufuatiliwa hadi wakati rais aliyeondolewa madarakani Ali Bongo Ondimba alipougua kiharusi mwaka 2018. Mgogoro wa kisiasa ulisababishwa na ugonjwa wa Bongo na namna ambavyo aliendelea kushika hatamu za uongozi kupitia wanafamilia wa karibu wakati wa kupona kwake kulizua mvutano ndani ya duru za madaraka. Upande mmoja kulikuwa na wakosoaji waliomtaka ajiuzulu na kutaka kukomesha utawala wake na nasaba ya Bongo katika nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta ya Afrika ya Kati. Wakosoaji hawa walihusika zaidi na kuibuka kwa Albert Ondo Ossa kama mgombeaji wa urais wa upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2023. Jambo la kwanza lililotazamiwa kabla ya mapinduzi kulikuwa ni matumaini madogo kwamba Ali Bongo Ondimba angepoteza nia yake ya tatu ya kuchaguliwa tena kama rais wa nchi hiyo. Chama chake kilikuwa na zaidi ya asilimia 80 ya viti katika bunge, udhibiti wa serikali za mikoa na manispaa na kushikilia mahakama na vyombo vya usalama vya serikali. Ali Bongo alisemekana kupata asilimia 64.27 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi huo ambao upinzani ulitaja kuwa ni uzushi, na kulingana na mwamuzi wa uchaguzi, mpinzani mkuu wa Bongo Albert Ondo Ossa aliibuka wa pili kwa asilimia 30.77. Hiyo ilikuwa kabla ya jeshi kupiga kura tena. Moja ya mambo ambayo yalihimiza uingiliaji wa kijeshi nchini Gabon ni athari ya kuambukiza ya mapinduzi ya hivi karibuni yaliyofaulu barani Afrika. Msururu wa mapinduzi nchini Mali mwaka 2022, Chad mwaka 2021, Guinea mwaka 2021, Burkina Faso mwaka 2022 na Niger mwaka 2022 yanaonekana kudhihirisha kuwa jeshi la Gabon kwamba sio tu mapinduzi yaliwezekana, lakini yalikubalika. Baada ya mapinduzi, umati wa watu ulijitokeza huko Libreville na kucheza mitaani kufurahia mapinduzi hayo. Hii ilionyesha nini? Kwamba utawala watu waliuchoka na walitamani kuwa huru zaidi. Jambo la pili ni mvutano wa madaraka kati ya kiongozi wa mapinduzi Nguema na Sylvia Bongo, mkewe rais aliyeondolewa madarakani. Yeye anaaminika kuwa alikuwa na ushawishi baada ya mumewe kuugua kiharusi mwaka 2018. Nguema aliondolewa majukumu yake kama mkuu wa usalama wa rais wakati huo. Ikiwa ni kweli kwamba Sylvia alikuwa akimtayarisha mwanaye kumrithi baba yake, Noureddin angekuwa kizazi cha tatu cha familia ya Bongo kutawala Gabon. Ali Bongo alikuwa mrithi wa baba yake mnamo mwaka 2009. Ya mwisho kabla ya mapinduzi ya Agosti 30, kitu pekee ambacho kilionekana kuviunganisha vyama vingi vya upinzani nchini Gabon ambao hawakuweza kumzunguka mgombea mwenza siku 9 tu kabla ya uchaguzi wa Agosti 26 ni kutaka kumuondoa Ali Bongo madarakani. Matokeo ya uchaguzi wa Agosti 26 ambayo yalionekana kumpa Bongo muhula wake wa tatu mamlakani yalipingwa vikali. Kabla hata ya uchaguzi kufungwa, kulikuwa na malalamiko kwamba vituo vingi vya kupigia kura havikuwa na karatasi zenye jina la mpinzani mkuu wa Bongo, yani profesa wa zamani wa chuo kikuu na waziri wa elimu wa wakati mmoja Albert Ondo Ossa. Kulikuwa na taarifa za ucheleweshaji wa muda mrefu katika vituo vya kupigia kura kufunguliwa, mtandao ulizimwa na amri ya kutotoka nje iliwekwa huku kura zikifungwa. Ilichukua siku 3 kwa mamlaka ya uchaguzi kutangaza kwamba Bongo ameshinda kwa asilimia 64.3 ya kura ikilinganishwa na asilimia 30.8 ya Ossa, yaani mpinzani wake. Mapinduzi hayo yanaripotiwa kufanyika ndani ya saa moja baada ya matokeo kutangazwa, na hii ni baada ya kuonekana yale matokeo yalimpa Bongo muhula wake wa tatu wa uchaguzi na uliokuwa si sahihi. Hili si jambo la kwanza, majaribio la kwanza kuondoa familia ya Bongo madarakani. Mnamo mwaka 2016 kulitokea vurugu zilizosababisha vifo vya zaidi ya watu 50 baada ya matokeo mabaya ya uchaguzi ambayo Bongo alishinda kwa kura asilimia 49.8 dhidi ya mpinzani wake mkuu Jean Ping aliyepata kura 48.2.
Kulikuwa pia na jaribio la mapinduzi Januari 2019 wakati kundi la maafisa wa jeshi lilipojaribu kuchukua madaraka wakati Bongo alipokuwa akitibiwa kiharusi huko Morocco. Jaribio la mapinduzi lililoshindikana la mwaka 2019 lilikuwa ishara ya mapema ya udhaifu wa Bongo dhidi ya jeshi. Sasa kwa vile mapinduzi yanaonekana kuwa afiki hilo, itakuwa ni vigumu kwa Albert Ondo Ossa kuchukua wadhifa huo wa urais wa nchini Gabon. Kutokana na kile kinachoonekana kama nia ya Ufaransa na Marekani kukubali mapinduzi haya ya Ikulu, swali pekee ni iwapo Nguema ataongoza kipindi cha mpito kwa utawala wa kiraia au kufanya uchaguzi au kukataa kugombea au kuwa mwanachama mwingine wa Bongo. Mimi ni Jina TZA. Endelea kufuatilia Millard Ayo.